Na kipimo chake ni nini? Unachokitenda kwa ajili ya kuagizwa na serikali kisikutenganishe na muumba wako, kisikutenganishe na muumba wako. Tunao watu wema waliofanya shughuli za kisiasa wakafikia utakatifu. Sasa mimi naleta mada juu ya kumtumikia Mungu kama wanajamii. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 26 hadi 27, Mungu anasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Sisi ndio tumeumbwa katika viumbe vyote kwa sura na mfano wa Mungu muumba wetu, aliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ukitaka kujua Mungu anapatikana wapi hapa duniani, mwangalie mwanadamu mwenzako, ana sura na picha ya muumba wako. Kila mwanadamu ni makazi ya Mungu mmoja, nafsi tatu. Hivyo ndivyo tulivyo. Ujikubali, usijikubali, uwajibike, usiwajibike, utadaiwa. Wewe ulikuwa makazi yangu. Mungu ni roho tupu. Mungu ni roho tupu. Hata wale mnaojua Kiingereza wekeni lugha yenu, kwa sasa tunaongea Kiswahili. Mungu ni roho tupu. Na katika hali hiyo Yesu mwenyewe alituambia ni katika roho ndipo atakapoabudiwa, katika kweli na roho ndipo ataabudiwa. Kwa hivi na maabudio halisi yapo katika roho, na makazi ya roho yako rohoni mwako. Wapendwa, utume wetu wa kisiasa sio utume wa hiari, ni wa lazima. Ni wa lazima. Kila mtu ana majukumu ya lazima kisiasa. Haya, tusomewe. Naomba tusomewe waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 7.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, Kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahiliye hofu hofu, astahiliye heshima heshima.
Asante sana. Hiyo ni waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya kwanza hadi ya 7, kwamba serikali, utawala wa hapa duniani ambao ni tofauti kabisa na majukumu yetu mengine ya kiroho ya kanisani, hatuna budi kushirikiana nao. Na kazi yetu kama tulivyosikia ni kutii yale ambayo yanabidi yafanyike kadiri ya hawa watawala ili ustawi wa mwanadamu uwepo. Tumeambiwa sisi tutii yaliyo mema. Maana yake serikali inaweza kawa na mambo maovu, yale tusiyatii, yale tusiyatii. Kwa mfano yule Mkatoliki labda kama yupo alitumwa kumuua kibao, alipaswa kukataa. Kama ulitumwa ulipaswa kusema hapana, mimi namtii Mungu. Natoa mfano tu kama ilitokea hivyo. Kristo, mtii mema, msitii. Ukitumwa maovu usitende. Ukitumwa maovu, ukitumwa maovu, ukitenda utawajibika kwa Mungu muumba wako. Lakini tunaambiwa tutii mamlaka kama Yesu alivyofanya na wanafunzi wake. Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 13 hadi 17. Tusomee pale. Huo ndio mtazamo ambao Yesu anatuwekea sisi wafuasi wake. Sheria zote nzuri, sheria zote zilizopitishwa na sisi tunaambiwa tuzitii. Mamlaka za kidunia tulizoziweka ili zitutumikie na ziwatumikie wengine, tuzipe ushirikiano. Lakini mamlaka hizo Yesu anaonyesha ni za kidunia. Mpeni Mungu yaliyo ya Mungu, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari. Hapa anawakilisha serikali. Wapendwa, tunalohubiri kanisani msingi wake ni maandiko matakatifu. Nimetumia Agano Jipya, Mtume Paulo ndiye alijaribu kutafsiri neno la Yesu mfufuka katika mazingira ya wakati ule, baada ya yeye mwenyewe kutokewa na mfufuka na kupewa kazi ya kumtangaza. Lakini tunaona Yesu mwenyewe ameishi katika mazingira ya kisiasa, na wanafunzi wake aliokuwa na wafunda wafanye kazi ya kujenga ufalme wa Mungu tu. Na hivyo waliona labda mambo ya kidunia hayatuhusu tena, lakini akawaambia hapana, bado Kaisari mnamuhitaji. Yeye ndiye atakayetupa ulinzi, yeye ndiye atakayetupa huduma mbalimbali. Lazima mtimize majukumu ya kisiasa ya hapa duniani, lakini lazima myatimize kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu, kadiri ya amri za Mungu. Na kipimo chake ni nini? Unachokitenda kwa ajili ya kuagizwa na serikali kisikutenganishe na muumba wako, kisikutenganishe na muumba wako. Tunao watu wema waliofanya shughuli za kisiasa wakafikia utakatifu, kina Mtakatifu Thomas More na wengine tunawaona ni watakatifu na tunamuomba Mungu awathibitishe. Kina Nyerere mwaka 2021 Baba Mtakatifu amemtangaza mwenye heri aliyekuwa waziri mkuu wa Ufaransa miaka ya 40 na kitu mpaka 50 na kitu, anaitwa Robert Schuman, alitangazwa mwenye heri kwa waziri mkuu wa Ufaransa. Walikuwa na siasa, Yule ndio kati ya wale waliojenga umoja wa nchi za Ulaya. Kina Nyerere mliona kazi aliyowatendea. Wengi wenu hapa mmefanya kazi na Nyerere, mnamfahamu. Wastaafu wengi nawaona hapa. Na huenda mlifanya kazi vizuri na mnajisikia kweli tulimtumikia Mungu kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu walimweka Mungu kuwa kipimo cha matendo yao ya kisiasa. Wajibu wetu kwa sasa wa kisiasa unaongozwa na nini? Kanisa Katoliki lina mafundisho yake juu ya tuishije kisiasa. Kwanza, jukumu lako la kwanza ni kujipatia maarifa sahihi, kuijua serikali ni nini na inapaswa kuwaje.
Napenda kuwaalika waamini wa Dar es Salaam, Wakristo wa Dar es Salaam na watu wote wenye mapenzi mema kuitambua Breez Online TV kama chombo kinachotambulika na kinachokubalika, na hivyo kuwaunga mkono katika harakati za kutekeleza majukumu yao ya kutufikishia habari njema. Na mshukuru kila mmoja atakayewapokea na kuwapa ushirikiano unaotosheleza. Mungu awabariki na kuwalinda.